بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaendelea ikiwa ni darasa ya 23 ya kitabu cha Bidayatul Hidaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie ni sababu ya kuongoka sisi na wenzetu insha Allah Ta'ala. Shekhe alifika kwenye mlango namna gani sisi tusema tutaishi kisunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwenye kulala kwetu, kuamka kwetu, kuingia msikitini, kutoka nyumbani, kuingia, kutoka, mambo yetu yote yawe ni namna ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefika kwenye mlango namna gani utaingia toka alfajiri kuamka nyumbani, utakuja vipi msikitini, utaingia vipi msikitini, dua gani utaziandaa kuzisoma, alafu kusali zile rakaa zako mbili, alafu kiadhiniwa pale na iqamatu salat. Baada ya hapo sasa umesali, umeshamaliza, Sheikh anasema waltakun awqatuka ba'da salati ila tulu'i shamsi muwazza'atun ala arba'ati wadha'if. Anasema nyakati zako ziwe zimegawanyika mahali panne. Hivi ndivyo ugawanye nyakati zako baada ya kuswali salatul fajr, nyakati zako uzigawanye kwenye kufanya mambo manne. Wadhifatun fi da'awat, wakati wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wakati wa priority kabisa. Hapo dua zinajibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapenzi yako kwamba ulimkataa shetani kukataza wewe kuamka salatul fajr, umeamka umekuja hapo, wewe tayari umemkataa shetani, umemkataa shetani, umekuja kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na wakati kama huyo dua zinakuwa ni mustajaba. Na tulisema mambo manne. Wadhifa ya pili fil adhkari wat tasbihat, iwe ni kwenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, na tasbihat tukarriruha fi subhatin, anasema uwe ni mwenye kuzirepeat, iwe watumia tasbihi, iwe watumia vidole, iwe namna bora, una program ambayo unaifuata. Ya tatu, wa wadhifati fi qiraati alquran, na una time yako baada ya sala alfajiri, una time yako kabla ya kuingia kwenye shughuli zako za dunia na mambo yako yote, iwe unaiwekea time ya kusoma Qur'an kabla ya hamu ya dunia, uwe mwanzo unafikiria akhira. Anasema wa wadhifatin fi tafakkuri, na time kidogo ujiwekee ya kufikiria. Leo ndio insha Allah tutaingia ndani mambo haya manne, tuyaangalie namna gani tutafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mambo haya manne yalitajwa yote kwenye Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala alisema nini? Dua tulisema kipande cha kwanza, kipande kinne, uzigawanye nyakati zako baada ya sala alfajiri kwenye kufanya mambo manne. Ya kwanza ni dua, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba umhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna wakati ambao tunamhitaji Mwenyezi Mungu zaidi kama sasa. Siku zote tunamhitaji Mwenyezi Mungu. Mwanadamu ni mwenye haja. Ukila utataka kwenda chooni, ukila utataka maji. Hizi zote ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chakula kishaingia, wataka tena neema nyingine uende kutoa. Kulala wataka tena uweze kuamka, kule kulala wataka tena uweze kupumua, kuwe na pumzi.
Kutembea kwenda kazini, lazima Mwenyezi Mungu akufungulie. Mwanadamu kutoka azaliwe mpaka kuondoka duniani, mpaka tena aoshwe, asafishwe, afanywe, apelekwe, mwanadamu ni mwenye haja, ni kumhitajia mwenzako au kumhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyakati kama hizi ambazo maradhi yameenea, tukubali tusikubali, kuna watu wagonjwa, kuna watu wamekufa, na hapa twaona na dunia mzima mamilioni ya watu wamepata, na haya ni mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkubwa, na mwenyewe anauliza kwenye Qur'ani mwenyewe, amman yujibu al-mudtarra idha daa, nani ambaye anamjibu dua ya mtu aliyopatikana na shida na matatizo, idha daahu wa yakshifu su. Nani aweza kuondoa haya mambo? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona makazi yameharibika, watu afya zao zimeharibika, mabiashara yameharibika, mambo mengi, na si hapa peke yake, ukaona tu ni Kenya, pengine wanafanya kwa ajili ya pesa. Sasa nchi za matajiri nao wanafanya kwa nini? Ikiwa ni wao wapatia wengi wengine, na wao pia tuliyasema, watu wakayakataa, watu wakayakataa, hakuna chochote na kila kitu mpaka, lakini kuna ndugu yako, kuna jirani yako, kuna fulani, madaktari wa Kiislamu, mashehe na wengine wanasema hatari yake na kila kitu. Lazima tutahadhari ndugu zangu, lazima. Na dua sasa ndizo zinahitajika zaidi, dua ambazo tunafundisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mambo kama haya yakija, Allahumma inna na'udhu bika min al-baras. Baras nini? Ni zile ngozi zinabadilika badilika rangi, mtu rangi mbili tatu. Waljununi, wewe uko na akili zako kila kitu ndugu yangu, ukawa hata tajiri kiasi gani, zile akili Mwenyezi Mungu akishachukua wewe hufai kabisa. Huwezi kufanya kazi, huwezi kuoa, huwezi kujua mchana, huwezi kujua usiku, huwezi chochote. Neematul aql, hakuna neema kubwa kama neema ya akili. Utafanya vipi kazi ikiwa akili hazipo? Utafanya vipi biashara wewe? Utasali vipi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Utafanya mambo yako mengi vipi? Wa'udhu bika min aljununi waljudham. Judham ni maradhi tu katika nyama. Kuna watu ndugu zangu nyama waanguka tu. Waljudham wa min sayyi al-asqam, na maradhi mabaya yote. Corona ni kwenye maradhi mabaya yenye kuharibu watu, lungs zao zinaanza kukatika katika na mtu kushindwa hata kupumua, temperature na nini na shida zote, na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma irfa anna albala wal waba, bala zote tuondolee Allah, maradhi yote, wal mihan, shida zote, wazalazil. Kuna zilzali ni mahali pangapi duniani? Taala atuondolee, amman yujibu al-mudtarra idha daa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye dua kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yopenda kuomba, man lam yas'alillaha yaghdab alayhi, Mwenyezi Mungu kasirika wewe ukiacha kumuomba. Opposite mwanadamu, mwanadamu kasirika ukimuomba. La tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu, usimwombe mwanadamu kwenye haja zako, muombe yule ambaye milango yake hayafungwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala milango yake hayafungwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakasirika. Na dua nzuri ndugu yangu, ukitaka dua yako kujibiwa, muombe mwenzako dua kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema da'watul mar'i almuslimi li akhihi bi dhahri al-ghaib mustajaba, dua ya kumwombea mwenzako ambaye hajui ni mustajabu. Wewe ukimwombea tu ndugu yako Muislamu, ya Allah, naona ndugu yangu ana matatizo, mtatulie ya Allah, mtilie furaha kwenye nyumba yake, ya Allah, mpe kazi nzuri ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qala al-malaku muwakkilu bi amin wa laka bimithli, upate ya Allah, jibu hiyo dua anamwombea ndugu yake na yeye mpe kama hivyo. Ukimwombea kheri na wewe utapata kheri, ukimwombea watoto wake watenge na wewe, ukimwombea nyumba yake itenge na wewe. Lakini mara nyingine moja mwanamke Akamwona mume wake mara nyingi yamwombea ndugu yake, akamwambia mimi natumia hadithi hii, Mwenyezi Mungu hujibu. Basi kwenye kumwombea Allah, yule ndugu yangu mfungulie aoe mke wa pili. Akamwambia hapa sasa tosha sasa, walaka bimithli dhalika, na wewe utapata hayo hayo hatuyataki, sizifike hapo hizo dua. Hata Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye promise ya dua, ndugu zangu, dua ndio mlango moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni promise ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'uni astajib lakum. Anasema inna rabbakum tabaraka wa ta'ala hayyun karim, Mwenyezi Mungu ni hai, ni karim, yastahi min 'abdihi idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifra. Ukishainua mikono yako kwake, yaona haya kurejesha zero. Yakupa tulisema ama atakupa hapa, ama atakuwekea kiama, ama kuna shida itakayokupata, hizo dua zako zitatumiwa zisitop shida kama hizo. Na dua ukipenda ujibiwe haraka. Hadithi inapokea Sayyidina Abi Hurairah radhiallahu anhu wardah, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man sarrahu an yastajiba Allahu lahu 'inda ash-shada'i wal kurab, mwenye kufurahishwa ama kupenda kujibiwa dua zake kwenye matatizo, shida na nini, falyukthiri duaa fi raha. Ukiwa mambo yako yako sawa, afya yako nzuri, kila kitu, hapo uzidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usingoje mpaka umepata shida na matatizo ukamkumbuka Mwenyezi Mungu. Iwe siku zote una program yako ya dua, iwe ile connection yako wewe na Mwenyezi Mungu iko. Ukimshamhitaji sasa kwenye shida, Mwenyezi Mungu hukujibisha haraka. Lakini siwe tu wewe kwenye raha, wewe hata huna habari na Mwenyezi Mungu. Sasa umepata tu matatizo, Mungu wangu ya Allah, mpaka wale wanaomkataa Mwenyezi Mungu hayupo, hanini, akipatikana na shida kwenye bahari, jahazi kuzama, ama ndege ianze kutetemeka hivi, oh my God, unakumbuka kumbe kuna God, amuombe yule God. Na ikishatulia tu atakwambia nipe nipe kidogo pombe nijipumzishe kidogo nayo. Subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsefu kwenye hizo nini, yataka tena hapo hapo shetani, mambo yanatulia sasa, tuliza akili zako. Namna gani mtu mu'min anatuliza vipi? Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Mtu mu'min yuarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na asiyekuwa mu'min anatuliza vipi akili zake? Hebu nipatie na mimi pombe kidogo nipumzishe hizi akili zangu, waliyadhu billah. Sasa dua, ndugu zangu, na unapomwomba Mwenyezi Mungu dua, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema si mengi atanipa, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maana yakini ataijibu dua yako Mwenyezi Mungu. Sio ya Allah ukitaka nipe, la, ya Allah nataka kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, ukitaka nipe, ukitaka sinipe, ya Allah mimi naona la, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yaruddu alqadaa illa dua. Ikiwa Mwenyezi Mungu ameamua kuna shida, matatizo, jambo litatokea, hakuna kitu takachokuzuia mambo kama hayo ila dua, ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit, akitaka nafuta, nani aliandika? Mimi nimeandikiwa hivi, lakini yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit. Na wewe muumini unasema inna Allaha ala kulli shay'in qadir, yuweza kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni dua, kwamba saa zote uwe nyakati zako ukigawanya mahali panne. Ya kwanza ni dua, ya pili ni dhikrullah, uwe mtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhakirina Allah kathiran wadhakirat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wadhakirina Allah kathiran, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, wanaume, wadhakirat, na wanawake watapata nini kwa Mwenyezi Mungu? A'adda Allahu lahum maghfira, mwanzo Mwenyezi Mungu amewaandalia kwa samehe madhambi yao, wa ajran adhima, ujura kubwa, ujura kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni pepo, ni kukuokoa na moto wa jahannam, waliyadhu billah. Wadhakirina Allah kathiran Sana. Mambo mengi si nzuri kufanya sana. Si chai ni nzuri kunywa chai, lakini ukitia sukari chai itaenda vizuri, lakini tia vijiko 10 itaharibika. Nyama ukipika na chumvi ni nzuri, lakini tia vijiko 10 itaharibika. Nyama pia kuitia mafuta ni nzuri kupika na mafuta, lakini utie kiasi nini kikubwa utaharibu. Mambo mengi. Kulala si nzuri, lala siku mbili bila kuamka utapata maradhi. Mambo mengi. Kula si nzuri, kula chakula cha mtu watatu jaribu ni maradhi. Lakini jambo ambalo kwa wingi Mwenyezi Mungu yapenda ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye sura al-Jum'a utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardh wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathira. Kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kule kumtaja Mwenyezi Mungu daraja yako yaenda, daraja yako yaenda juu. Allah Subhanahu wa Ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Abi Musa al-Ash'ari sahabi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alifananisha mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu na yule mtu hana adhkar za kumtaja Mwenyezi Mungu, kama huyu ni hai na huyu ni maiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu kamathali al-hayyi wal-mayyit. Ukiwa wewe huna adhkar za Mwenyezi Mungu, ndugu yangu, wewe umefananishwa na maiti na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe una adhkar, uko na watajwa na Mwenyezi Mungu, fadhkuruni adhkurukum, munitaje mimi nitataja, wewe watajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa wewe hakuna adhkar zozote utajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamathali al-hayyi wal mayyit, na tulivyosema kwenye sura Ar-Ra'd, mtu mu'min ukitaka tumanina, una stress, una shida, wataka kutulia, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Una hamu, una maradhi, una nini, swalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Ya ayyuhalladhina, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub. Kuna mambo mawili lazima tuelewe. Mwanadamu alipoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliumbwa mwili na roho, mwili na roho, na zote mbili zinataka chakula. Chakula cha mwili ni ukisikia njaa tabani, wewe mara utakosa hata usingizi, hutoweza hata kufanya kazi. Ukila tayari waweza kuendelea na mambo yako. Hivyo hivyo leo utaona na roho, mwanadamu ameumbwa na roho, ndio mwili huu. Mara moja ukishatoka roho utaona hauwezi chochote. Macho haya ambayo mtu akiona hayaoni tena. Nguvu hizi nani kama mimi? Mwenyezi Mungu akishatoa roho, wewe si chochote. Siku tatu peke yake utaamka. Sasa na utaona watu ambao wana mapesa, wana mambo yao, kila kitu kiko sawa sawa kwa dunia. Utasikia mtu footballer, utasikia movie star, utasikia singer, ana depression, ana stress, ataka kujinyonga, ataka kujiua. Kwa nini? Kwa sababu mwili umeumbwa na vitu viwili, chakula na roho yataka umtaje Mwenyezi Mungu. Dhikrullah ndio chakula cha roho, kwenye sala, kwenye adhkar, kwenye dua. Ikiwa huna, umeitia kwenye njaa, ile roho ina njaa. Ukapata pesa zote, magari yote, lakini ndio mmoja alikuwa anazungumza naye, sema mimi hukaa kwenye dirisha nikilia tu vizuri, nikilia nikiangalia benki yangu iko sawa, maholiday naenda, watoto nayo, nyumba nayo, mume nayo, lakini naona tu kuna kitu cha kukua huwa tu naumwa tu, hata sielewi nini. Ni dhikrullah, ni kumkumbuka Allah kwa wingi. Ukawa na matatizo kiasi gani, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kutulia nyoyo aliyoziumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakwambia ukitaka kutulia moyo wako mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tulifundishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi waumini, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru Allaha kathira. Ni maamrisho Mwenyezi Mungu, udhkuru Allaha kathira wasabbihuhu bukratan, asubuhi mapema, wa asila, na jioni, muwe mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu kwa wingi, kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Nyakati tulisema tugawanye mahali panne, ni umri wako mzima, wacha kwa asubuhi tu kwenye dua. Swala hizi tunazoswala ni dua, as-salatu lughatan hiya dua, ni dua. Swala hata ukisema, tulisema Kiingereza, I am going to pray, naenda kuomba ama naenda kwenye maombi, sio ni dua. Na sasa takana tuwe tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, tuamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Na wako wanaomtaja Mwenyezi Mungu wamejua thamani ya time yao. Kuna watu la ilaha illa Allah kwa siku mara 10,000. Kuna watu kumsalia Mtume kwa siku mara 10,000. Kuna watu wanamaliza Qur'ani kila siku. Mimi nilikutana na mzee mmoja, mtu mzima, anaitwa Mambuyu, kila siku haendi nyumbani, aende msikitini mpaka amalize Qur'ani yake ndani. Yule daraja yake itakuwa vipi ndugu yangu, ikiwa wewe ile daraja ya kuuliwa na Qur'ani yangu kidogo na yako kidogo na yake, aje amemaliza Qur'ani mzima tena kila siku, kila siku ameifanya ndio habit yake, na si Qur'ani tu yasoma, yuakutilia nia ya itikafu ya msikitini, alipo kukaa msikitini. Alhamdulillah, kuna watu, inna lillahi ibadi, kuna watu wameelewa thamani ya nyakati zao, na kuna wengine watu wazima kaona wameketi wanacheza kera, sijui wanacheza kitu fulani, wanafanya haya, wanacheza na yale, akwambia I am killing my time. My brother, you are killing yourself. Wewe wa time huyu time una time kidogo. Kuna mambo mawili huwezi kununua, tuliyasema mambo mawili ukawa bilionea huwezi kununua. Ya kwanza ni time. Ule malakul maut akija ukamwambia, mimi bana na bilioni 5 kwenye akaunti yangu, niachie bilioni 1, 4 chukua wewe, niongeze siku 3 akuongezee. Chukua wewe pesa zote, niache na mimi siku moja peke yake. Ikija wakati wako ndugu yangu, hakuongezei chochote. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hawezi. Ndio hata haya maradhi ndugu yangu, lazima wewe mtu mu'min uwe umeamini, chukua hadhari zote, finika, fanya kila kitu, lakini ujue na sababu kwamba mimi nitakufa kwa siku yangu. Hakuna mtu ataweza kunipeleka kabla siku yangu. Mtu mu'min ashaamini, mimi kama nimeandikiwa kufika 80, la corona wala kansa wala chochote, mpaka nifikishe. Fakam min sahihin mata min ghairi illati, anasema wangapi wana afya zao wamekufa ghafla tu. Wa kam min saqimin asha tulan min ad-dahri, na wangapi wako kwenye koma mara utaambiwa miaka 6, wako kwenye ICU miaka 3. Na huyu alitoka tu Malindi maskini kuja nyumbani akalala kidogo hakuamka. Faman asha alfan au alfaini fala budda yawman min ad-dukhuli al-qabr. Anasema uishi miaka 1000, uishi miaka 2000, kuna siku kaburini utaingia ndani. Si yaqeen, wewe fanya hadhari zote na kila kitu, lakini ujue yenye kuondoa wewe duniani ni siku yako. Maskini amekwenda amechanganyika na watu kwenye msikiti na wapi kule nini, akapata akafa. Wallahi ilikuwa hata haongezei siku moja wala dakika moja, si yale maradhi yanaua. Ndio Kiswahili akasema maradhi si maradhi ni kuwa, kufa ni faradhi. Kufa si maradhi, kufa ni faradhi. Ni kufika siku yako wewe, ni kufika siku yako, lakini lazima mtu mu'min ni kuhakikisha wewe haya maradhi yako utahadhari kama kusafisha. Muislamu ni msafi kuanzia kabisa. Ukitaka kula wasafisha, ukimaliza kula wasafisha, ukisali sunna, ukitaka kulala, ukifanya mambo yako, kila kitu, umelala mke wako, oga, ukifanya yote lazima. Lakini pia mtu mu'min uhakikisha nimeambiwa hivi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Hamjui madaktari wamesema sam'an wa ta'a, La, mimi nitakufa kwa siku yangu. La, si hivyo. Sayyidina Umar alipokwenda kwenye vita, alipoona kuna maradhi hapo na nini, akaambia kuna maradhi fulani, akaregea zake. Malaika masahaba wakamuuliza, atafiru min qadari llah? Hey, Umar, wakimbia na qadari ya Mwenyezi Mungu, kwa maradhi hapa wakimbia wewe? Akasema afiru min qadari llahi ila qadari llah, mimi nakimbia kwenye qadari ya Mwenyezi Mungu ya maradhi, nakimbilia qadari ya Mwenyezi Mungu ya afya. Ameenda. Na sisi lazima kutahadhari, ndugu zangu, kuna haya mambo ya mtu kupata daraja. Namna ya kutumia wakati wako tulisema ni mahali panne, mahali patatu ni qiraatul Qur'an. Siri kubwa ndugu zangu ni mtu kushikana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukielewe usikielewe, waelewa yasema nini, usielewe yasema nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenye kufanya haya, innal ladhina yatluna kitab Allah, wenye kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa waelewa kuna thawabu zake za kuelewa, ikiwa wewe wasoma thawabu za kusoma, thawabu za kuelewa, thawabu za kuitumia tena Qur'an. Yani amrisha hivi nafanya, yani kataza hivi nafanya. Anasema innal ladhina yatluna kitab Allah wa aqamu as-salah, wakasimika swala, wakasali kwenye nyakati zake anapotaka Allah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na wakatoa kile tulichokuwapatia sirran, kisiri, wa alaniya, dhahiran, atoa zaka atakawezako kuone na wao watoe, lakini nia yako ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sionyeshe watu. Yarjuna tijaratan lan tabur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kufanya haya mambo matatu, alladhina yatluna kitab Allah wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur, wanafanya biashara ambayo haileti hasara hata siku moja. Wafanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka kusoma Qur'an ama darasa za Qur'an ama kumzungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mambo kama haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna mambo manne unapata. Majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah, ukai kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu msikitini, unasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, promise utapata mambo manne. Anasema wayatadarasunahu bainahum, ama wamekaa wanapeana darasa, wanamzungumzia Mwenyezi Mungu na utukufu wake, illa nazalat alaihim sakina, mwanzo utapata utulivu. Unaposoma Qur'ani, promise ni kupata utulivu kwenye moyo wako. Wa ghashiyatuhum rahma, utafinikwa na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hafathum almalaika, malaika watakufinika, watakuzingira, watakuombea kheri. Wa dhakarahum Allahu fi man inda, na Mwenyezi Mungu atakutaja mbele ya malaika zake, atakutaja wewe, umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutaja. Tumesema umuhimu wa Qur'ani ni kuelewa. Ikiwa wewe hata huelewa unapata thawabu. Kisa cha Mwamerika mzee, mtu mzima, ana kijana wake, mjukuu wake, akamwambia, my grandfather, you are reading the Quran, do you understand? Unakielewa mambo haya unayosoma, unaelewa? Akamwambia no. Akamwambia, what is the point? Kwa nini sasa pata nini wewe? Akamwambia, I will tell you, I will show you what this is the point. Akaenda na yeye akachukua bucket la maji ndoo, akalitoboa tundu nyingi, akatia makaa, akabeba na yeye kufika bichi, akamwambia mwaga haya makaa, akamwaga. Akamwambia, wewe angalia sasa, liangalie ndani yake ni safi ilipokuwa, akamwambia chafu. Akamwambia nenda kwenye baharini, mimi nakaa hapa, wewe nenda kule baharini kachukue maji kaniletee. Yuaenda akifika katikati, kufika hapa imeisha. Yuaenda akirudi, yuaenda akirudi. Akamwambia, what is the point? Akamwambia, Qur'ani yasafisha machafu hata kama hupati yale maji. Mimi nimepata maji yote, lakini usafi umepatikana. Usafi umepatikana na Qur'ani ya kusafisha madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam Anasema kwenye fadhila za kusoma Qur'ani, man qaraa harfan min kitabillahi falahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha. Kwenye kusoma harfu moja pekee yake, alif lam mim, alif lam mim, tayari Mtume sallam anasema ni tatu 30. La aqulu alif lam mim harf, alif harfun wa lam harfun wa mim harf. Na uzuri wa Qur'ani tena, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iqra'ul Qur'an, someni kwa wingi Qur'ani, fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi, itakuja kukutetea, ikutafute Qur'ani ikutetee mpaka kupeleke peponi. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona ndugu zangu, ibada zote zitamalizika hapa. Ibada ya swala uswali tena, kutoa sadaka utoe tena, kufunga ufungi tena, lakini Qur'ani utasoma siku ya Kiyama. Qur'ani utasoma siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yuqalu li sahibi alqur'ani, ataambiwa mwenye kuhifadhi Qur'ani, mwenye kuitumia Qur'ani, iqra, soma Qur'ani leo, iqra wartaqi, panda daraja, warattil kama kunta turattilu fi dunya, soma vile vile ulivyokuwa ukisoma hapa duniani. Huko duniani ulivyokuwa ukisoma Qur'ani, soma tukusikize, tukupe daraja. Fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'uha, mwisho daraja yako ni mwisho wa aya ya Qur'ani uliokuwa ukiisoma. Hayo matatu tumetaja dua na umuhimu wake, tumetaja time yako kuigawanya kwenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, hata kama watembea, iwe wapenda kutumia vidole biha wa neema, iwe wabeba tasbihi yako pia twende, iwe wabeba zile, bora umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimi ni neema, ulimi ni bure, hauhitaji chaja. Haufi wewe ukasema hauendi, lakini wacha ni mchaji kidogo ndio upate kwenda. Kuna siku hauendi kweli, maradhi yamekuzingira, taabani kuzungumza, hauendi kweli, utakataa ukutumike. Mtu hata nipatie maji huwezi kusema, utakataa ukutumike ule ulimi. Kwa mtu mzima taabani, hali mtu ama magonjwa maradhi, wewe kama ni kijana mpaka accident maradhi hivi, mtu daktari kuuliza are you feeling any pain, una shida, utamwangalia tu hivi, ulimi umekataa kuzungumza. Utumie hiyo hela ni neema kubwa sana. Tulisema mambo mawili huwezi kununua. Ya kwanza ni siku moja huwezi kununua. Ya pili ndugu yangu ni afya. Afya ikishakuacha hakuna, haiuzwi dukani. Matajiri hawangekuwa wagonjwa. Na ukiangalia hospitali makubwa ya nje na hapa, mara tajiri wakimbia India, mara wakimbia Germany, mara wakimbia UK, mara wapi, mara wapi, iwatafuta ile afya. Na atarejea daktari atamwambia tumekosa dawa, nenda ukae tu ngojea Mungu sasa. Ndio shekhe moja mwanafunzi wake alipokuwa yasafiri, akamwambia mimi naenda Tanzania, akamwambia nikuletee nini? Akamwambia basi kama kuna afya kule huuzana na mimi ninunulie, niletee na mimi afya kidogo, naona sina afya, kama huuzwa niletee na mimi. Hupati ndugu yangu, kuna afya na siku hizi mbili ni neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku ukiamka ni neema kubwa ya kutuma kwa kiama yako, uwe wajenga akhira yako. Wangapi leo usiku watalala wapi kesho? Dunia mzima wangapi leo ndugu yangu? Pengine mimi, pengine ni wewe, wangapi? Lazima. Ndio Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu alisema, idha amsayta fala tantadhir as-sabah, kishafika usiku wewe usijione mimi nitafika asubuhi. Wa idha asbahta fala tantadhir al-masaa, na ukishafika asubuhi usione tena mimi nitafika usiku. Sasa ya tatu tulisema, ya kwanza ni dua, ya pili ni dhikrullah kwa wingi, uwe kazini, uwe wapi. Ndio moja kisa kilitolewa, anasema wanawake wawili wa Pakistan ni mahufadhu al-Quran, wakianza kupika ile iftar wanaanza kushindana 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 kila siku juzu 10 10. Shamaliza kupika tayari ashazibwaga juzu 10. Siku ya pili hivyo, siku ya tatu ashaiweka Qurani, mwisho wa Ramadhani ashachapa Qurani 10 yeye. Ulimi ni ule ule, dhikrullah.
Lala wewe ndugu yangu, na huku wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ulale, mpaka ulale. Wapo watu ambao kwambia mimi nashika nashika nashika, mpaka najiona tu nimeamka na tasbihi yangu. Na shetani ukiwa umekosa usingizi, wewe ndugu yangu jaribu, ukikosa anza kumtaja Mwenyezi Mungu, anza kusikiliza Qur'ani, anza hapo hapo hapo, wewe utakupangia pangia. Ndio moja, shetani hapendi wewe ikiwa wewe umeanza kwenda kwenye mambo ya Mungu, hapendi. Moja alikwenda kwa shekhe akamwambia, shekhe, bwana, mimi na shida moja, mimi nafanya kazi kwa reception, niko hoteli nafanya reception. Shida yangu ni moja tu, wale wanawake wanakuja kiuchiuchi, wamenini, mimi najipanga mimi macho yangu wafuata na waangalia angalia, tajisaidia vipi mimi shekhe, tajisaidia vipi? Akamwambia, lakini kwa dawa, unajua mgonjwa akienda kwa daktari kwa dawa kutumia kupona, na mimi nikikupa dawa utatumia, wallahi utatumia. Mimi naona mimi namuudhi Mola wangu, lakini nashindwa mimi, nifanye vipi? Akamwambia, kalamu na kitabu nacho. Akamwambia, wewe kila ukimwangalia mwanamke andika rakaa mbili, tasali rakaa mbili. Ukimwangalia mwingine mbili, ukimwangalia mwingine mbili. Asema siku ya kwanza nimefika rakaa 20, nimepromise Sheikh nitasali. Nikimaliza kazi mwenyewe nimechoka, nikaenda kazi swali, nikazi swali, wallahi kesho siangalii tena. Akifika kesho asema shetani amenisukuasukuma tena, nikaangalia mbili, nikaangalia mbili, nikaangalia, nikifikisha 10 usiku hivyo hivyo, kajikuta tena. Siku ya tatu asema shetani asema, mimi huyo nikifanya kuangalia mwanamke anakusali huyo ni punishment. Maskini macho yake sasa anapeleka tu chini mimi. Siku ya tatu tena asema alhamdulillah, shekhe amenipatia dawa. Sasa shetani alimkimbilia, maana alimkimbia. Sema huyu kila nikifanya fanya kidogo mabaya anamsubiria Mola wake. Hayaendi hivi, utamwachilia mbali. Ndio ndugu yangu, lazima mambo haya nyakati zetu tuzigawanye kwenye dua, kwenye adhkar, kwenye qiraatul Qur'an. Ya nne ni atafakkur. Haya nisema kwenye baada salatul fajr, hapo umekaa msikitini wewe, kabla ya kutoka msikitini uwe una time yako kusoma Qur'ani, unaomba dua, unafanya adhkari zako, una time. Na time hii ni atafakkur, kufikiria. Kufikiria takana iwe hapo asubuhi na usiku unapolala, ndugu yangu, kabla hujalala, hata kama ni dakika 5, dakika 10, uiangalie siku yako. Leo nimemdhulumu nani mimi? Leo nimefanya jambo gani la kumridhisha Mola? Leo nimefanya jambo gani la kumuudhi Mola wangu? Mimi naweza kulala usingizi huu ukawa ni wa mwisho, nisiamke tena. Kuna dhulma gani ya watu? Kuna jambo gani? Niombe toba. Una chance ya kuomba toba. Usiliwache lile jambo likatika na kuomba nini, mara tumeona umesimama mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uulizwa. Lakini ukiwa umewahi tauba, ataibu min adhambi kama la dhanba lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kutubia kwenye madhambi ni kama hana madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupenda kusamehe, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituamrisha kutafakari. Anasema kwenye sura Al Imran mwisho, alladhina yadhkuruna inna fi khalqi samawati, kule kuziumba mbingu zote kuziumba, wal ardi, na ardhi yote, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, usiku mchana. Angalia mchana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema mchana na usiku, waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha, usiku ni wakati wa kuvaa na kupumzika, mke na mume wake kupumzika, kulala. Waja'alna an-nahara ma'asha, mchana ni wenye kukimbia kutafuta maisha. Utaona wallahi mpaka wanyama wanaijua yale. Usiku ukishafika wewe Muislamu, si Muislamu, mwili utakuwa tu taabani, utaka kulala, utasikia kila mtu ameshaweka gari yake, kila mtu amefunga duka zake, amefanya mambo yake, mpaka wanyama, ng'ombe kama zilikuwa zimekwenda nini mashambani, zitakuja sasa zataka kupumzika. Utaona kama imezima kabisa Mwenyezi Mungu mpangilio wake. Waja'alna nahara ma'asha, utaona usiku mzima majamu magari yote barabara, tafikiri wewe ndio president, utatembea bila kusimama. Asubuhi saa 12 watu wote wakimbilia maisha, Ja'alna an-nahara ma'asha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna fi khalqi as-samawati wal ardi ikhtilafi al-layli wan-nahar, huku usiku kuingia, mchana kuingia, la ayati, hizi ni ayati muujiza mikubwa liulil absar, kwenye watu wenye kutafakari, wenye macho, wenye kuona, wenye kutadabbar. Ni haziendi hivi hivi kama wale wanakuambia Mungu hayupo. Sasa hizi usiku dunia mzima zaenda peke yake, mchana peke yake, kuna mahali sasa baridi, kuna mahali kuna jua kali, kuna mahali ni winter, ni summer, ni haya na yale, kila kitu akwambia tu ati yaenda peke yake. Ni akili gani ndugu zangu? Mimi nitakwambia hii taa peke yake tumejiwasha nyumbani. Hivi feni mwisho, pengine kuna digital, lazima hiyo digital uisete wewe. Hii feni yaweza kujizima, lakini lazima wewe pia uiseti uifanye. Nikakwambia yenyewe tu iseti, yajipanga yenyewe tu yenyewe, hayaendi. Sasa angalia dunia nzima yaenda tu hivi hivi. Afala tatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni wapi hawa ulil absar alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kumtaja Mwenyezi Mungu katika vipi? Qiyama, watembea wewe uko umesimama kwenye sala, watembea kwenye kazi zako, wa qu'udan, umeketi, iwe umeketi kwenye sala, umeketi kwenye basi, umeketi nyumbani, wa ala junubihim, wako wamelala huku wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Sasa Ibn Abbas radiyallahu anhu wardah anasema Rasul sallallahu alayhi wasallam, tafakkaru fi khalqi llah, mufikirie sana kwa khalqi ya Mwenyezi Mungu. Angalia kindege, angalia kichungu tu kidogo, kina matumbo, kina zaa, kina macho, cha tafuna, chafanya, chazaa, chafanya yote kidogo tu kidogo. Angalia kikorona tu, ni khalqi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo angalia dunia mzima iliyofanya, la ayati liulil albab. Sasa muhimu ayuha alahbabu fillah ni kwamba Shekhe anasema tugawanye nyakati zetu mahali manne. Tafakkur. Shekhe anasema ya kwanza kwenye kutafakar, utafakar kitu gani? Tafakar fi dhunubika wa khatayaka, ufikirie madhambi yako uliyafanya kisiri, kidhahir, uliyafanya kusudi, sirran wa alania, uliyafanya. Tafakar, itakuwaje mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa hakunisamehe Mola wangu itakuwaje? Haya madhambi niliyofanya, neema za Mwenyezi Mungu nazipata mimi, naenda kuyafanya madhambi mimi. Ni macho yangu Mola amenipa, kuna mwenzako amemnyima, mimi naenda kuyatumia kwa vibaya. Mimi Mola amenipa mali kutoka kufanyia khairati na nini, mimi naenda kufanyia zina, naenda ku gambling na mambo mengine na mengine. Sasa anasema wataksirika fi ibadati maulaka, utafakkar. Kuna wenzako wanafanya mazuri hayo, wanasoma Qur'an, wanaswali. Kuna mtu anaambiwa miaka 60 ya kukosa salatul jamaa, salatul jamaa miaka 60, leo sio 60 na mimi ndugu yangu. Tafakkar fi taksirika salatul fajr, kuamka sala fulani umewacha jamaa na kila kitu. Wa taksirika fi ibadati maulaka, ule kupunguza kwenye ibada za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wa ta'arrudika li'iqabati al-alim, ule mabaya unayofanya wajipeleka wajiandaa kwenye adhabu kali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe tafakar, upige breki kidogo, utulie. Wa sakhatihi al-azim, na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wa sallam anasema siku ya Kiyama atakasirika siku hiyo Mola hakukasirika kabla ya hapo hivi, wala hatakasirika tena kama hivyo. Wewe tafakar siku hiyo Mola wangu akinikuta mimi na amekasirika hivyo. Anasema waturatib bitadbirika awradaka fi jamii yaumi, uwe mwenye kupanga siku yako nzima una adhkar, asubuhi mpaka saa fulani Qur'ani, saa fulani mpaka saa fulani kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illallah, saa fulani kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema litatadaraka bihi ma farata min taqsiri, kama umefanya upungufu sana wapata thawabu kwa upande huu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataharraz bihi, wewe unajihifadhi min taarudhi li sakhatillah, wafanya haya yote usiwe wajileta mbele za hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi yaumika, siku yako hiyo wafanya yote, wahakikisha mimi nisipate hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watanwi alkhaira li jami'i almuslimin, anasema siku hiyo hiyo asubuhi utie nia khairi ya watu Waislamu wote, kuwaombea, na hakuna neema kubwa kama kuwaombea Waislamu wenzako. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum wal amwat. Saa hii tu peke yake ndugu yangu Waislamu wako takriban bilioni 2, 2 bilioni, na kila miaka 100 hao wote waondoke, waliokufa ndio wingi kutoka Nabiullah Adam mpaka leo. Sasa ukiwaombea al-ahya'i minhum wal amwat, angalia hadithi iliyopokewa na Ubada ibn Samit radiyallahu anhu, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimsikia Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, man istaghfara lilmu'minina walmu'minat, mwenye kuombea msamaha istighfar waumini wanawake na wanaume, kutiba kataba Allahu lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin hasana, kila Muislamu mwanamke na dunia mzima waliokuwa hai na waliokufa, kila mmoja wao utalipwa nayo pia thawabu zake. Ni kiasi gani? Ikiwa wewe huombi dua kama hiyo, ni hasara kiasi gani? Asubuhi, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum wal amwat. Kuombea Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu hulipwa thawabu ya kila Muislamu dunia mzima, walioko hai na waliokufa, alahyai minhum wal amwat. Unaendelea, anasema Sheikh, watanwi alkhaira li jamii almuslimin, utie nia kwamba tafanya kheri, kusaidia, kufanya nini na kuombea Waislamu. Taazimu ala alla tashtaghila fi jamii naharika illa bi ta'ati llahi ta'ala, utie azma wewe kutoka asubuhi, mimi kutoka nitoke nyumbani kwangu mpaka nirudi, mimi natia nia nitafanya taa ya Mwenyezi Mungu. Hapa aliniamrisha nitafanya, hapa alikataza nitawacha, alikataza kuzungumza urongo sifanyi, alikataza dhulma sifanyi, alikataza nimeamrishwa na Mtume tabia mzuri, muamala mzuri nitafanya. Utie nia wewe alishtighalu bi ta'ati llah, kuwa wajishughulisha na kumtii Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, utakapokutoka mpaka urudi, utakapoamke mpaka ulale, uwe wajishughulisha kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa tufassilu fi qalbika at-ta'at. Sasa zigawanye taat kadhaa, fulani itafanya adhkari, itafanya hii, itafanya sadaqa, itafanya haya. Anasema allati taqdiru alaiha, zile unazoziweza. Useme na mimi pia nitasoma Qur'ani kila siku. Ikiwa huwezi, pengine huna time, pengine wewe umeajiriwa saa fulani mpaka saa fulani kazini, utasoma vipi? Ukirudi umechoka, ahli yako pia wanataka shughulikiwe, watoto, mwili wako, libadanika alaika haqqun. Ikiwa huna, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Anasema jaribu kwa yale unayoweza wewe, lakini sasa anasema wewe sema mimi nitafanya haya na haya, lakini watakhtaru afdalaha, mwisho chagua yale mazuri, yale mazuri ndio uchague. Watataamal fi tahyiati asbabiha litashtghila biha, ujiandae sasa asbab zile za kufanya ile amali. Kama ni kufanya Qur'ani, ujiandae, ujifanye free time kwenda msikitini kufanya, ujifanye uko free upate kwenda kufanya. Wala tad'a anka tafakkuru fi qurbi al-ajali wa hulul al-maut, wala usiwache ile kutafakar. Ndugu yangu, unapotafakar hakikisha unatafakar fi qurbi al-ajal, mimi kwamba siku yangu ya kuondoka duniani yaweza kwa siku yoyote, nijiandae nipate amali nzuri, niwe na nafanya khairat, maanake mimi ajali yangu yaweza kuwa imefika wakati wowote. Lazima ujikumbushe kila siku ndugu yangu, ujikumbushe mimi naweza kuondoka ghafla. Sayyidina Ali alisema al-maut yati baghtatan wal-qabru sanduqu al-amal, mauti unakuja ghafla, mtu ameshikwa hivi kidogo na nini, maskini ametangulia mbele yako. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Anasema kule kwenye kutafakari, ukikaa wewe asubuhi umemaliza swala zako, umekaa kidogo, tafakar mambo ya Mwenyezi Mungu, neema za Mwenyezi Mungu, kila kitu, uangalie umri wako. Ewe Muhammad, Wewe pengine umri wako umebakisha kidogo, lazima ufanye bidii. Waweza kuwa uko siku za mwisho kwenye umri wako, utafakari. Anasema wa hulul almaut alqati' lilamal, mauti ambao unakata zile amal, zile hope. Mimi nikiwa mtu mzima, when I'm 75, when I'm old, mimi nitakwenda haji leo. Anasema fikiria hayo yote, uyafikirie sana, mara hutofika hapo. Wa khuruji al-amri an ikhtiyar wa husuli al-hasrati wan-nadamati bituli al-iqtirab, kupatikana majuto sana. Anasema shekhi, bituli al-iqtirab, kughurika mwanadamu, bado ni kijana, bado nina afya, maradhi ni ya wazee, kufa ni wazee, nini, dunia wajenga wajenga dunia wajenga dunia, kumbe umesahau akhira yako. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad. Anasema mwisho kumalizia, anasema waliyakun min tasbihatika wa adhkarika 10 kalimat. Haya mambo 10 Sheikh anakufundisha zile adhkar gani nzuri za Mwenyezi Mungu kuzipenda. Anasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir. Uzisome hizi, iwe ni mara 10, iwe ni mara 100. Na ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Abi Ayyub al-Ansari, anasema man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ni kupekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu ala kulli shay'in qadir 10 marrat, mwenye kusema mara 10 kwa siku, kana kaman a'taqa arba'ata anfusin min walad Ismail, ni kama umewachukua watu wanne ukawa umewanunua ukaacha huru lillahi ta'ala. Ukasoma mara 10, je mara 100 ni mara ngapi? Una thawabu nyingi. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mara 100 asubuhi jifundishe. Ya pili alitupa program ya mambo 10. Sheikh anasema kwenye adhkari zako iweza patikana mambo haya 10 yana thawabu zaidi. Athania la ilaha illa Allah al-malik al-haqq al-mubin, mtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa Allah al-malik al-haqq al-mubin kwa wingi. Athalitha la ilaha illa Allah al-wahid al-qahhar rabbus samawati wal ardi wa bainahuma al-aziz al-ghaffar. الرابعة يعني سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mara 10, mara 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi iliyopokewa na Abi Dharr al-Ghifari, anasema qala li Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia, ala ukhbiruka bi ahabbi al-kalami ila Allah, nisikufundishe wewe, nisikuambie maneno yanayopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanallah wa bihamdihi, anapenda. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahabbu al-kalami ila Allah arba'u, anasema maneno mazuri, adhkari nzuri anayopenda Mwenyezi Mungu ni haya maneno manne: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Haya manne Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alhamdulillah tamla'u al-mizan. Siku ya Kiyama kwenye mizani wako ukija kupimwa, alhamdulillah inakuwa mzito siku ya Kiyama. Anasema wa subhanallah walhamdulillah tamla'an, subhanallah alhamdulillah hujaza nini? Au tamla'u ma baina as-samai wal ardh, mbingu na ardhi, ujra wake kusema subhanallah alhamdulillah la ilaha illa Allah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Sheikh anasema ya nne, ya tano subuhun qudus rabbul malaikati war ruh. Kuna adhkari nyingi. Wasadisa subhanallahi al-azim wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa alisema kalimatani khafifatani ala lisan, maneno mawili ni wepesi kwenye ulimi, thaqilatani fil mizani, siku ya Kiyama ikibandikwa juu ya mizani ya muumini inakuwa mzito. Habibatani ila Rahman, yapendekeza sana na yapendwa sana haya maneno mawili, subhanallah bihamdihi subhanallah alazim, subhanallah bihamdihi subhanallah alazim. Kusema kwa wingi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yapenda. Wasabi'a tusema ni 10 ya saba, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Kuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba mara 70 kwa siku ama mara 100 kwenye hadithi nyingine, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Na ya nane anasema ile dua hapa tunayosoma baada ya sala, Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Kuisoma hiyo ya tisa, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya 10 anasema ukitaka Mwenyezi Mungu akuhifadhi na mabaya na haya maradhi na kila kitu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusoma dua hii mara tatu kwa siku hayampati mabaya. Bismillah alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim. Anasema fakabbir kulli wahidatin min hadhihi alkalimati bi subhatin, kwenye tasbihi yako ama kwenye vidole zako ufanye ama mara 100 ama mara 10, lakini anasema usiziwache na ziwe walazim hadhihi alawrad, uhakikishe wafanye nyiradi kama hizi. Wala tatakallam qabla tulu'i shams, wakati huno baada ya sala na kutoka jua ni wakati wa haya mambo manne: dua, adhkar, qiraat alquran, atafakkur, kufikiria na dua kama hizi. Na anasema wala tatakallam, si wakati wa kupoteza wakati kuzungumza. Fa fil khabari, anasema imekuja imepokewa kwenye hadithi, inna dhalika afdalu min i'taqi thamani riqabi min walad Ismail, ni kama kuwacha huru watu wanane min walad Ismail ala nabiyina wa alayhi afdal salatu wassalam. Anasema al-ishtighala